Mbatu, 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 oh. Mbatu, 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 oh.
Ah, hapo nimekosea. Ni mkamato, ni mbugi. Sasa sikiliza. Nilikuja hapa kumletea mbese. Samaki fulani wameoza ndani. Samaki wanuka. Sasa sikiliza. Akifika mwambie alikuja Bwindo, rafiki yake wa kule sehemu fulani man tipiki tunakushinda kule kupiga kumoki. Tunakugongaga zetu za kuning'inia macho kulegea kule bondeni. Msikia? Sasa ngoja, kuna kitu nataka nikuagize lakini wewe sikuagizi. Wewe bwana kiburi. Umsikia? Wewe umeolewa?
Nimeoa.
Umeoa? Mimi nataka nikuoe mchumba, unanionaje kwa unaleta zesheni? Eh? Unanionaje? Sasa sikiliza, akija hapa bwana nani man? Jagwa eh. Jagwa napenda kumsahau ni Jagwa. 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 Sawa? Naondoka.
Na jina lenye kama mzizi wa bangi haya.
Ah, sisi wanaume tupo. Tumejaa tele kama pishi la mchele, usilete tila idai. Unanionaje basi? Niangalie. Wewe. Ah. Akija mwambie nilikanyaga, I'm coming now.
Jamani, nimekuelewa, si uende.
Kwa heri.
Vipi mke wangu? Vipi?
Mungu, Mungu.
Sasa unaogopa nini? Hmm? Hebu tulia kwanza. Wewe mke wangu. Umepatwa na nini?
Mungu. Unajua kuna kitu sikukuelezea.
Sasa unajua umenishtua na makelele hapa, umenishtua na makelele, yani umenishtua sana. Sasa tatizo nini?
Mungu, kuna siku nilikuwa kule shamba natafuta kuni, ila nilipokuwa shambani kule natafuta kuni, kuna kitu ambacho nikahisi, na baadaye nikasikia Mikelele ajabu ajabu. Sasa kinachonishangaza mume wangu, yaani kile pale kitu ambacho nilichokiona kule live ndicho ambacho nimekuja kukiota mume wangu. Yaani ninaogopa. Kwanza sauti ni ajabu ajabu kweli. Naogopa mume wangu.
Mke wangu pole. Hii inawezekana vipi sasa?
Yaani mume wangu nashindwa hata kuelewa kama inawezekana vipi. Sielewi kama ipo wakati gani. Naogopa.
Pole basi mke wangu. Sio na wasiwasi. Nikwambie kitu. Wakati mwingine hizi ndoto tunazoziota huwa inashabiana na matendo ambayo mchana ametokea. Kwa hiyo kama kuna kitu kilikutokea, labda vile unavyokifikiria fikiria, na ndio maana kimekusumbua umekuja kuota. Kwa hiyo punguza mawazo mke wangu. Sawa?
Basi mume wangu.
Itakuwa sawa. Pole basi. Ah, umenishtua. Ah.
Naogopa.
Sawa, pole. Tulale basi, maana sasa ni usiku sana.
Mungu wangu. Nitasimama tena kulala, nahisi kama nitaota tena ndoto ile.
Huwezi kuota bwana, uko na mimi mke wangu, sawa? Tulale kwangu hapa sasa.
Mbatu, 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 Mbatu.
Aha. Bwana shemeji. Afadhali mkuone nikutengeneze. Wewe ndio utakuwa shemeji yangu bwana. Maana nimpite nyumbani kwako pale, nimemkuta dada yako. Mshindwa kuniambia ndugu yangu kweli.
Sasa subiri kwanza. Dada yangu yupi ambaye unamzungumzia?
Wewe nimkuje nyumbani kwako basi nimkuta dada yako nani yule? Yule dada yako bomfanana na shingo.
Yule sio dada yangu, nisikize vizuri.
Nani?
Yule mimi ni mke wangu. Kwa unaponiambia shemeji sijui nini na shida kukuelewa.
Hey. Yule mnani? Mke wako?
Ndio.
Ah, ngoja kwanza. Hebu tusimame kwanza kwenye hilo neno ambalo la mke wako. Toka kitambo mimi tulikuwa tunaenda wote shamba, tunaenda kuvua samaki, tunatoka na peleke kule Mlamu Kaliandili, Kitoga. Leo hii mke umemleta lini?
Bwana Bwindo, naomba nisikie vizuri Bwana Bwindo, sawa? Unajua Bwindo, kuna vitu vingine kwenye maisha sio vya kushirikishana kila muda. Sio lazima tushirikishane. Vitu vingine vinabaki kuwa ni siri ya ndani ya nyumba ya maisha ya mtu. Kuhusu swala la migonyo tutalishughulikia, wala usijali. Kwa hiyo baadaye tutaonana tuliweke sawa hilo.
Ndio. Sawa. Haina shida.
Habari yako? Safi, uko poa? Niko poa, mzima. Mzima. Bora nimekuona.
Niambie, kuna shida?
Shida ipo. Shoga yangu, badilika. Yaani kwanza ulivyoachana na Jegwa, sikuelewi kabisa.
Habari yako?
Salama.
Unaonekana binti mrembo. Nimekupenda bure dadangu. Wewe si ndo mke wa Abadi?
Ndio, ni mimi. Ila wewe umenijuaje?
Hakuna nisichokifahamu kwenye hiki kijiji. Mpaka kwenu napafahamu. Kuna nyumba tatu hivi zipo na jiko. Si ndo kwenu?
Wewe ni mwanamke mwenzangu, pale unapokosea napaswa nikurekebishe.
Kinakuuma nini hapo sasa?
Yaani pale unapokosea inabidi nikurekebishe.
Hivi wewe mtoto mdogo wa 2000 ukanishauri mtu wa 90, wapi na wapi?
Aha. Sasa usilolijua, yule mume wako mwenye kitambi amenifuata na amenitongoza.
Kwa hiyo kama kukutongoza,
Aha. Unataka niishi naye ili ndio ujue kwa na mimi naweza eh? Eh.
Subutu.
Subutu eh. Sasa ngoja uone.
Subutu.
Yaani nimekwambia kistaarabu, naona hutaki kunielewa sasa. Nitakachokufanya we mwanamke.
Utanifanya nini?
Nitakufanya nini? Subiri. Unajua nafurahisha.
Ndio.
Ningependa kuomba urafiki na wewe. Kuna ubaya kwangu?
Ah, urafiki? Hakuna mwanadamu ambaye anayezuiliwa kuwa rafiki na mwanadamu mwenzie. Wanadamu wote sisi ni marafiki.
Nimeshukuru kufahamu hivyo. Asante.
Mbatu, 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 oh.
Mke wangu, mimi sizungumzii kwamba kwenda kulala. Nataka twende hapo nikaangalie kitoweo.
Wewe ndo kawaida yako. Ukienda huko unalala siku hizo tatu. Mimi ndo huo sipendagi kabisa mambo hayo.
Uoza wewe wivu.
Vipi?
Kaka. Shemeji yako kanipiga sana.
Umepigwa eh?
Pole mama wangu.
Ah ah. Huyo haina haja kumpa pole. Huyo haina haja kupewa pole. Hicho alichokipigwa huko, hicho ndio alichokitaka. Hakuna cha mume wangu. Yaani ukisikia mwana kulitafuta, mwana kulipata, ndio hilo.
Lakini kaka, mimi mdogo wako.
Leo unajua mimi ni kakako. Mwanzo wakati upo kwa Jegwa kule, haya mambo haya kupigwa pigwa haya yalikuwa hakuna kabisa. Uliishi kwa amani. Amani hilo umeikataa, ukaenda kwa wewe mwanaume ambaye unayemtaka, haya umepigwa.
Mume wangu. Kwa nini unamtolea mtoto makali kama haya? Eh?
Wewe upo na yeye manake.
Ah ah. Sina maana kwamba niko naye au niko na wewe. Ila sasa hebu msikilize kwanza hata kidogo. Kwa nini unamtolea maneno makali kabisa hivyo? Msikilize kwanza vizuri mtoto.
Hivi wewe nikikupiga mimi hapa, wewe unakimbilia kwa kakako?
Hapana mume wangu.
Hapana eh? Ah, wewe hapo umfuata nini?
Hapana kaka.
Simama uondoke. Unielewe. Hebu nakwambia simama uondoke.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Simama bwana wewe. Haya potea. Nenda. Kachukule nyavu mimi, ndogo zangu. Mtoto kiko wapuuzi sana. Sisi tulimwambia wewe mwanaume ndo unampenda, mwanaume ndo unampenda. Sasa hapa unakuja kutusumbua sisi kaka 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 nini?
Dada, kwa kweli mimi kitu hata simuelewi.
Kwa nini ndogo wangu?
Yaani dada, kuna muda nahisi kama hanipendi yani. Kwa sababu dada, yaani kuna muda naweza nikampigia simu, naweza nikamtumia message hata anijibu yani.
Hamna mdogo wangu. Upendo upo na mimi naamini kwamba Kitola anakupenda. Ila huenda kawa ni ubize tu wa kazi.
Sasa kwa nini anifanyie hivyo?
Vipi shogangu, mbona hai hai?
Yaani kama Mungu ndio aliyotukutanisha hapa leo.
Haya niambie shogangu.
Yule Juli si unamfahamu?
Juli yule shoga yetu?
Juli nakwambia alivyompania mmeo.
Mume wangu?
Mmeo yule kibonge mayele yule. Nakakwambia leo nakwambia anaenda kumsasambua anavyopenda na kile kitambi kwenda kukikalia.
Hivi wewe, yule shoga yetu una matatizo gani? Mbona nifuatilia sana?
Sijui.
Kwani wewe umeona wapi?
La kuwaona wapi alinihusu.
Kama dada, ubize gani huo? Ubize gani? Kama ananipenda kweli, kwa nini muda wote, kwa nini akose hata dakika 5 za kuongea na mimi? Kwa nini asitenge muda hata kidogo tu wa kuongea na mimi?
Mimi naamini kwamba Kitola anakupenda na kila anayekosea anahitaji kupewa muda.
Kia shoga yangu. Naomba nisaidie kitu hicho. Twende.
Samani.
Shoga yangu mimi nakutoa.
Unione mimi mbea. Samani naomba uniache.
Lakini mimi yule mtoto ananitafuta. Shoga yangu rudi basi.
Kwa heri.
Mdogo wangu,
Mwanaume anahitaji uvumilivu. Mvumilie. Mimi naamini Kitola anakupenda. Ila tutafute solution ya kulisolve hili swala. Mimi naamini litaisha.
Sawa dada, kwa sababu umesema wewe, mimi nakuamini wewe.
Nilimpa vyote mibora. Ona. Oh, kwa nini unaniacha mimi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nimekosea nini? Kwa nini unanisaliti? Kwa nini? Oh, kwa nini? Kwa nini nimefanya nini?
Odi. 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 Odi.
Karibu.
Asante.
Wewe wa nini mke wangu?
Nina mazungumzo na wewe hata dakika hii moja tu.
Sawa. Tunaweza kuzungumza na kusikiliza.
Sawa. Ila naomba tungekaa chini ili tuweze kuzungumza kiu zaidi. Samahani lakini kama hautojali.
Sawa.
Sio kama silali, nikiamka namuwaza yeye. Kwenye mboni zangu namuona yeye. Sio kwamba sioni wengine, namuona yeye. Oh, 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 yeah. Oh, kwa nini unaniacha mimi? Kwa nini? Kwa nini?
Nakusikiliza.
Kwanza nashukuru sana kwa kunitii. Alafu nimekuja hapa zaidi kuhusu Lina. Lina ni anateseka sana. Lina anapitia wakati mgumu sana. Nadhani hii swala sio ngeni kwako.
Mimi nakufahamu vizuri. Tena nakufahamu fika. Wewe ni mwanamke wa kakake na Lina. Unaitwa Skyla.
Hakuna mtu alishaye kuvuka mto huu. Shukuru Mungu mpaka sasa upo salama. Unapenda kurudia makosa eh? Unataka kumfanyia unyama mtu ambaye hajawahi kufanya kosa lolote katika maisha yako.
Kanikomesha kanacha majonzi, wakati anajua bila yeye siwezi. Yani hata siamini, najutia mapenzi. Nilompenda kwa nini anatoa machozi? Ona sikumchiti, sikumsaliti, nilimheshimu. Matashtiti, penzi thabiti, nilimpa moyo mpaka roho. Hata sifichi, nilijitahidi